Mwenyekiti, niendelee kuhakikishia kwamba serikali yenu iko pamoja na nyie. Fanyeni kazi yenu, mjiamini. Muhimu tuimarishe mawasiliano na serikali ili tuwe tunajua nini kinaendelea wakati gani, na wakati mwingine inasaidia pia na sisi kuweka jambo hilo kwamba eneo hili tumeshakamilisha kwa mradi huu upo tayari, ili tupeleke mradi huo maeneo mengine yanayohitaji mradi. Haya, hiyo ndio faida ya kukaa pamoja. Nikiwa nahitimisha hotuba yangu, nirudie tena kuwashukuru kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa juma hili muhimu kabisa la AZAKI. Aidha, natambua kuwa mmealika wataalamu mbalimbali pamoja na viongozi kadhaa wa serikali kushiriki kwenye mijadala itakayoendelea katika juma hili, lakini pia kuja kuona na kusikia maelezo ya mabanda mbalimbali ambayo yako hapa. Na mimi niwaahidi kwamba ujumbe huu nitaufikisha kesho kwa waheshimiwa wabunge. Tunaanza bunge asubuhi, ili waheshimiwa wabunge nao waje kupata maelezo ya kazi mbalimbali ya NGO zinazofanya kazi kwenye majimbo yao. Nyie ni mchango mkubwa sana wa shughuli za wabunge kwenye majimbo. Kwa hiyo nitawaambia waje na wao pia waweze kushiriki. Sasa wana AZAKI, tukiwa tunamalizia, niwaambie jambo moja ambalo pia tunahitaji tushiriki pamoja ili tuweze kwenda pamoja, kwamba tarehe 24 mwezi ujao nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Na leo hii ndio siku ya mwisho kurudisha fomu kwa wale wenzetu walioomba uongozi. Baada ya hapo, sisi ambao tulichukua fomu, kazi yetu ni kwenda kuwasikiliza wanasema nini, ili tuweze kumchagua kiongozi atakayeleta manufaa, atakayeweza kufanya kazi pamoja na sisi wana AZAKI. Huyo ndio ambaye kwa kweli tutampa, ili mradi azungumzia maendeleo. Na zoezi la uandikishaji wa orodha ya wapiga kura lililoanza tarehe 8 hadi tarehe 17 na kukamilika kwa mafanikio, ambapo tumemaliza kuandikisha wapiga kura zaidi ya milioni 19,681,259, sawa na asilimia 86 ya makadirio ya kuandikisha wapiga kura waliokuwa tunakadiriwa kuandikishwa 22,916,412. Hii imefanywa vizuri sana na imeweza kufikisha mahali pazuri. Baada ya kuwa leo tumekamilisha, basi Watanzania wote tushiriki katika kuhakikisha kwamba tunafikia hatua nzuri. Ndugu wana AZAKI, wataalamu mbalimbali wa serikali mlioko hapa, watendaji katika sekta mbalimbali, endeleeni na mijadala ambayo pia tutaizindua leo. Naamini mijadala hiyo ndio itakayoleta fursa nzuri ya watu kushiriki kwenye maeneo yenu kulingana na malengo mliojiwekea. Hakikisheni mnaibua hoja na mawazo muhimu yatakayochangia ujenzi wa uchumi kwenye nchi yetu, uchumi funganishi unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Baada ya kusema haya, niwashukuru wote. Nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa AZAKI zote, lakini pia nishukuru balozi wa Canada Mama Ordne ambaye pia uko hapa leo kwa ushiriki wako. Nirudie tena kushukuru VIPs mliokaa pale kama mlivyoitwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Niwashukuru wale NGO wote mlioko hapa, nishukuru wananchi wa Dodoma, niwashukuru wasomi wetu wanafunzi ambao wamekuja kushiriki hapa, niwashukuru pia wasanii wetu, ile timu yetu ile, ngoma yetu ya asili ya Dodoma, ile ndio nembo ya Dodoma ile. Kija Dodoma bila ngoma ile hujafika Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, sasa nitoe tamko la kuwa natamka rasmi kuwa Juma la Asasi za Kiraia nchini AZAKI kwa mwaka 2019 pamoja na kongamano lake nimefungua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza na nawatakia kila la heri kwenye mjadala wenu.
Naomba tusimame na tupige makofi, shangwe na vigelegele kwa heshima kubwa ya mgeni wetu rasmi.
Makofi, makofi mengi sana. Na wakati wanaketi, mimi naitisha picha ya kumbukumbu, lakini sijasikia makofi yenu wana AZAKI, sijasikia vigelegele, sijasikia wanafunzi mkipaza sauti.